Israel na Palestina zimeingia kwenye vita kamili. Jumamosi ya wiki hii, majeshi ya Israel yamelilipua jengo lililopo katika jiji la Gaza, ambalo ndani yake kulikuwa na ofisi ya mashirika ya habari ya kimataifa ikiwemo Al Jazeera na Associated Press. Kulipiza kisasi, kundi la wanamgambo la Hamas limejibu kwa kufyatua roketi katika majiji ya Israel na kumuua mtu mmoja karibu na Tel Aviv. Jumapili hii mashambulio mapya ya Gaza yamesababisha vifo vya Wapalestina wawili. Hadi sasa zaidi ya maroketi 2000 yamefyatuliwa na Hamas pamoja na makundi mengine ya wanamgambo wa Kipalestina kuelekea Israel ndani ya siku takriban 6. Lakini karibu asilimia 90 ya maroketi hayo yamedhibitiwa na mfumo wa kijeshi wa kuzuia mabomu ujulikanao kama Iron Dome, jeshi la Israel limesema. Mfumo wa Iron Dome uliundwa kujilinda na vitisho vya mabomu ya masafa mafupi. Mfumo huo ulianzishwa kipindi Israel inapigana na wanamgambo wa Lebanon, Hezbollah, mwaka 2006, pindi maelfu ya roketi yalipofyatuliwa kwenda Israel na kusababisha uharibifu mkubwa, watu kuhama na vifo vingi. Baada ya hapo, Israel ikasema ngao mpya ya kujilinda na mabomu hayo ilibidi itengenezwe. Mfumo huo umetengenezwa na makampuni mawili ya Israel, Rafael Advanced Defense Systems pamoja na Israel Aerospace Industries, kwa msaada fulani kutokea Marekani na kuanza kutumika mwaka 2011. Ukielezewa kuwa mmoja wa mifumo ya kujikinga ya hatua ya juu zaidi duniani, yani the most advanced defense systems, Iron Dome hutumia rada kubaini na kuangamiza vitisho vijavyo kabla havijasababisha madhara. Mfumo huo unaofanya kazi kwenye kila hali ya hewa uliundwa mahususi kusaidia kuzuia mabomu ya masafa mafupi kama roketi zinazofyatuliwa kutokea Gaza. Mwongo mmoja tangu mfumo wa Iron Dome ufanye kazi, Israel sasa imefunga betri 10 nchini kote, kila moja ikiwa na mitambo mitatu hadi minne inayoweza kufyatua zaidi ya mabomu 20 yanayozuia mabomu yaliyofyatuliwa, yani interceptor missiles. Msemaji wa jeshi la Israel, Luteni Kanali Jonathan Conricus, amesema idadi ya raia wa Israel waliouawa na kujeruhiwa ingekuwa kubwa zaidi kama kusingekuwa na mfumo wa Iron Dome. Hata hivyo, wachambuzi wengine wamedai kuwa wingi na uzito wa mabomu yanayorushwa kutokea Gaza unaweza kuelemea mfumo huo.